Tukiangusha mawazo na kila kitu, mstari wa 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Unasikia? First stronghold ni mawazo yako. Bwana asifiwe sana. Unaona hata watu ambao ni vigumu ku attain miracles of God, ni vigumu kupokea muujiza. Mawazo yao kwanza inakuanga resistant to the power of God. Nikwambia brother, utapona. Amini Mungu utapona. Mawazo yake ina resist the report of God. Anaanza kufikiria vile ameambiwa na daktari. Bwana asifiwe sana. Anaanza kurelate hiyo statement yenye unampatia na status yake. Ati sasa daktari wamesema nikikunywa sukari mingi nisikule nyama. Sasa ukiniambia nitapona itaanza namna gani? Ana resist because kuna stronghold ndani yake ambayo inakataana na neno la Mungu. So Bible inasema hiyo ndio ngome kwanza tunafaa kudeal nayo. Bwana asifiwe sana. Una uwezo hata Biblia ikikuita wewe ni tajiri, unaanza kuangalia mashida umepitia. That's a stronghold. Bwana asifiwe sana. Unaanza kuangalia vile uliteseka, vile ulikunywa chai haina sukari, vile ulikuwa unakunywa uji. Alafu tunakwambia Bible inasema wewe ni tajiri. Hiyo ni stronghold ambayo Bible inasema pulling down. Praise the name of the Lord. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana asifiwe sana. Na tukiteka nyara kila fikra ndani yetu ipate kufanya nini? Kumtii Kristo. Kuna shetani anaweza kuletea fikra fulani against brethren, kinyume na ndugu ambaye mnashiriki na yeye. It is your responsibility kuikamata hiyo fikra na kuiteka nyara na itii Kristo. Mpendwa, shetani anahubirianga watu. Shetani anaweza kuambia hata brother fulani, mimi ni kama ananichukia. Yaani tu vile anaongeanga tu akiniangalia, mimi ananichukia tu. Si ati ni mtu amekwambia, ni fikra fulani shetani amedeposit in your mind. Hiyo ni stronghold. Na katika huyo brother ama sister ambaye unaona amekuchukia, ndiye Mungu ameweka msaada kwake, mtembee tembee na yeye ili akupatie ka idea fulani uomoke. Lakini wewe shetani amekuuzia stronghold fulani, huyo mama hata aniangaliangi mzuri, mimi naonanga tu ni kama ananichukia. So it is your responsibility first to pull down that stronghold, ianguke. Mpendwa, kuna mawazo unaweza fikiri, unafikirianga unajua tu hii mawazo si ya kiungu, hata iko kwa Bible. Ni wewe ndio, ni jukumu lako wewe kukemea hiyo mawazo. Bwana asifiwe sana. Kuyapinga, useme nakataa kufikiria hivyo. Kwa nini watu wanaingia kwa usherati? Stronghold. Bwana asifiwe sana. Baada ya kuta ndugu mwenye ameokoka akili ya mwanadamu ni kama incubator. Ile kitu naekeza ndani yake sana ndio finally itazaa. Ndio finally ukiwekeza faith, ukiwekeza faith katika your thoughts, in your mind, in your spirit man, finally hiyo faith ita manifest. Ukiwekeza failure, kuna watu stronghold yao ni kufail tu. Anasema mimi sijui vile nang'ang'ana na watoto kama tutafaulu. Hawa watoto wamepitia shida sana. Mtoto mpaka unamuita mjinga kwa nyumba, wewe hata mtihani sijui kama utapita. Hiyo ni stronghold, na unapanda hata katika hiyo stronghold katika huyo mtoto. Wewe sijui utaolekea nani? Enda uoleke ufukuzwe urudi hapa. Naona kama nililea ng'ombe. Hiyo ni stronghold. Unapanda katika huyo mtoto. Bwana asifiwe sana. Na hiyo stronghold kuipull down ni doctrine fulani ambayo unaendelea kuipanda. Na unajua nilisikia mtu akisema kuvunja doctrine ni ngumu kuliko hata kuvunja prophecy. Maana prophecy inaweza fika mahali isitimie. Ikuwe sasa imeshapita wakati wake, ime expire. Lakini doctrine, kutoa mtu kwa doctrine. Kuna vile unaweza kuwa ulilelewa na mashida mingi mpaka hiyo ikakuathiri, ukawa na bitterness of life. Ukaona mimi hakuna, sione vile nitapenya katika hii maisha, ukawa discouraged, hakuna kitu unaweza fanya na ujasiri. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni doctrine fulani ambayo ulimpatiwa kwa akili yako, na ni stronghold, inaweza kukuzuia wewe ku break through in life, kuona kile Mungu anasema huko. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the living God. Ndio hizo strongholds ambazo nimekuambia, mtu hata akitaka kufanya usherati, kuna stronghold ambayo inamuingianga, na akili ya mtu ni incubator. Unaanza kufikiria usherati, unaona dada, akili inakuingia ya ujinga, unamuona mkiwa na yeye kwa kitanda mkilala, hiyo ni stronghold imesha kuingia. Unaona pesa ya mtu imehang mali, unaanza kupiga hesabu vile unaweza ingia mzuri uichukue kama ajui, unapanga. Hata waizi ambao wanaibianga watu kwa plot, kuna stronghold iko ndani yake, amepiga mahesabu, huyu anatokanga akienda kazi saa fulani na huwa anarudi jioni, so hiyo wakati ametoka naweza ingia, ni stronghold. So asipoipull aiangushe hiyo stronghold, ita manifest. Na nimekwambia faith ni stronghold. Ukiamini neno la uzima, ukiamini neno la Mungu kukuhusu katika maisha yako, inaanza kugrow, inaanza because akili yako ni incubator, inaanza kugrow. The moment unaendelea kuamini, ndio why kwa nini Biblia inasema ya kwamba faith comes by hearing and hearing the word of God? Because when you continue hearing, it continue growing. Hata watu wako na faith kwa uganga, walisikia uganga sana, ika build stronghold ndani yao. Bwana asifiwe sana. Walisikia stories za uganga sana zenye ziliwa encourage, na wanapenda kuangalia vitu ambazo zinahusiana na hiyo line. Kisikia kuna mganga mahali mtu aliibiwa akamtumia nyuki, nyuki kasumbua huyo mtu paka akarudisha. Anasikia mwingine atukule Busia, kuna mwingine aliiba ng'ombe akarushiwa roho ya kukula nyasi, akaanza. Hiyo ni faith inaendelea kufanya nini? Na ni stronghold inazidi kukua ndani yake. Anakuta sasa amedeviate kutoka kwa line ya Mungu, na hata Wakristo wanaenda huko kwa sababu hiyo ni stronghold imeshaumbika ndani yake, mpaka anafika mahali anatafuta sasa namba ya mganga. Bwana asifiwe sana. Kuna pastor mwingine alichekesha, alisema alipigwa ngeta kama anatoka maombi akanyang'anywa pesa. Na baada ya kupigwa ngeta akitoka nje akaona post ya stima, karatasi imewekwa hapo, mganga hatari anarudisha vitu ya wizi yenye iliibiwa. Pastor akawa challenged, akasema nichukue hii namba ama. Bwana asifiwe sana. Narudisha vitu zilizopotea. Sema hii pesa lazima itarudi, huyo mwizi lazima atanijua. Bwana asifiwe sana. Ukiona unapenda mambo ya uganga sana, kuna kachip ka uganga kwa ndani yako.